إن الحمد لله، الحمد لله الذي أعزنا بالإسلام ورضيه لنا دينا وطريقا موصلا إلى دار السلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له فيما يخص به في الشؤون والنظام، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله البررة الكرام. اللهم صل وسلم على آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله بقوله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna Allah ta'ala a'azzana bil Islam wa a'la sha'nana bihi ala sa'iril adyan. Qala Allah ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Ndugu zangu katika imani, hakika Mwenyezi Mungu ametupa izza, utukufu kwa dini yetu ya Kiislamu, na akatufanya sisi kuwa ni dini ya juu kuliko dini nyingine zozote. Akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na hiyo ni dini iliyokamilika katika kila upande. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikamilisha dini hiyo na ametimiza neema yake kwetu kwa kutufanyia Uislamu kuwa ni dini. Qala Allahu Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema yangu kwenu nyinyi, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia Uislamu kuwa dini yenu. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, hakika Uislamu ni mila ambayo hatoikubali Mwenyezi Mungu mila yoyote isipokuwa mila ya Kiislamu. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu, na yoyote atakayefuata mfumo usiokuwa wa mila ya Kiislamu falan yuqbala minhu, mtu huyo hatokubaliwa na mfumo wake huo, wa huwa fil akhirati minal khasirin, na huyo mtu akhera atakuwa katika waliokula hasara. Hatokubali Mwenyezi Mungu kwa mtu yoyote usiokuwa Uislamu kuwa ni dini, wala hatokubali Mwenyezi Mungu mfumo wote kinyume na mfumo wa Kiislamu. Ni dini iliyokamilika, imekamilika katika kila aina, katika kila upande, katika kila nyanja unazozijua wewe. Umekamilika Uislamu, haukuacha jambo lolote wala upande wote isipokuwa Uislamu umeweka nidhamu iliyokuwa nzuri kabisa. Basi ni dini iliyokamilika katika upande wa itikadi ya mtu moyoni, ni dini iliyokamilika katika ibada anazozifanya mtu kwa Mola wake, ni dini iliyokamilika katika kupanga mfumo wa siasa wanayoendesha na watu katika maisha, ni dini iliyokamilika katika muamalati, namna ya kuishi mtu na mtu, ni dini iliyokamilika katika adabu, na dini iliyokamilika katika akhlaq, na ni dini iliyokamilika katika adati, yani vitu wanavyojulikana navyo kwa vitu hivyo jamii fulani, ada za mifumo mbalimbali. Dini ya Kiislamu imeleta ada zilizokuwa nzuri kabisa, na dini ya Kiislamu imeweka dini ya Kiislamu mambo ambayo yaliyokuwa ni mazuri katika ada hizo. Basi ni dini ambayo kwamba ni iliyokuwa njema, ni dini ambayo kwamba inamfaa kila mtu katika kila wakati, katika kila maeneo. Ikhwatal kiram, ndugu zangu katika imani, dini ya Kiislamu ni dini ambayo imeweka kila jambo wazi, kila jambo analohitajia mwanadamu dini ya Kiislamu imemwekea wazi, imempambanulia jambo hilo. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Wanazzalna alayka alkitaba, Na tumeteremsha juu yako wewe kitabu tibyana likulli shay'in, kitabu ambacho kina ubainifu na upambanuzi katika kila jambo, wa hudan wa rahma, na ni uongofu na ni rehma, wa bushra lilmuslimin, na ni bushra, bishara njema kwa Waislamu. Naam ayuha almuslimun, ndivyo hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tibyana likulli shay, wallahi Uislamu umebainisha kila kitu. Laqad bayyana lana Allah subhanahu fil Qur'anil Karim ilman bima'rifati hululi sana. Mwenyezi Mungu wallahi ametubainishia katika Qur'ani elimu ya kujua namna unavyoingia na unavyotoka mwaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu amesema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim. Inna iddata shuhuri inda Allah, hakika miezi mbele ya Mwenyezi Mungu 12 shahran, ni miezi 12, fi kitabillah, inayojulikana katika Qur'ani, kitabu cha Allah. Miezi hiyo ipo tokea yauma khalaqa as-samawati wal ardh, siku Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 kuna minne mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, huu ndio mfumo ulio sawasawa. Naam, ndivyo hivyo ndugu zangu wa Kiislamu alivyotubainishia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hiyo miezi akaitaja. Faqala alayhi salatu wassalam fi hadithin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi aliyopokea Abi Huraira, hakika miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni 12, minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 mna minne mitukufu. Fadhakaraha sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaitaja akasema thalathatun mutawaliyat, kuna miezi mitatu iko pamoja, yani Dhulqada, Dhulhijja na Muharram, wa Rajab, na mwezi wa Rajab, Mudhar, mwezi ambao uliokuwa unatukuzwa na Bani Mudhar, baina Jumada wa Shaaban, uko baina Jumadul Awwal na Jumadul Akhir, uko baina Jumadu wa Shaaban, uko baina Jumadul Awwal na Jumadul Akhir, thumma Rajab thumma Shaaban, ay Rajab, yani mwezi wa Rajab. Mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana miezi 14, minne mitukufu, mitatu iko pamoja na mmoja uko peke yake ambao ni Rajab. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotubainishia miezi ambayo sisi Waislamu kwa miezi hiyo ndiyo tunatakiwa tuzingatie kuingia na kutoka kwa mwaka, si vyengine vyovyote. Wala taakhudhuna ibadakum illa fi hadhihi shuhur, wala hamchukui nyewe waja wa Mwenyezi Mungu kufanya ibada zenu isipokuwa kwa miezi hii mitukufu, isipokuwa kwa miezi hii ya Kiislamu, miezi ambayo Mwenyezi Mungu amekutajieni katika kitabu chake. 12 shahra, ni miezi 12, ukianziwa na Muharram ukimaliziwa na Dhulhijja, ukianziwa na mwezi wa Muharram na ikimaliza na Dhulhijja mwezi wa 12. La ghairaha, hamna miezi mengine mnayoitumia nyie Waislamu katika kujua kuingia kwa mwaka na kutoka kwa mwaka isipokuwa miezi hiyo. Fattaqullaha ibadallah, muogopeni Allah enyi waja Mwenyezi Mungu. Fattaqullaha bihululi amil milad, muogopeni Allah kwa kuingia hii mwezi mnaojua mwaka wa milad 2018 inatoka inaingia 2019. Fala limuslimin, wallahi hakuna kwa Muislamu, hakuna kwa Muislamu mwanamke wala mwanamme kuchukua pongezi wala kutoa pongezi wala kunyanyua juu mikono yake kumwomba Allah kwa lolote kutokana na mnasaba kuingia kwa mwaka huu, kwa sababu haujulikani katika dini yenu ya Kiislamu. Hakukutajieni Mwenyezi Mungu katika kitabu chenu kitukufu wala mtume wenu Muhammad katika sunna zake zilizotoharika. Sisi watu wa Kiislamu tunajua miezi yetu 12, na kwa miezi hiyo ndiyo tuna hisabu yetu iliyokuwa kamili. Ametukirimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa miezi hiyo na akaitaja katika Qur'anul Karim, fala tahinu sha'airakum, msizidharau hii miezi yenu, kwa sababu huo ndio utambulisho wa dini yenu. Watuadhimu sha'aira ghairakum, kisha mnaacha miezi yenu na miaka yenu, mnakwenda mnaenda kuitukuza miezi na miaka ya watu wengine wasiokuwa nyie.
Qala Allahu ta'ala, wakati Mwenyezi Mungu amekuambieni nyinyi Waislamu, wala tahinu wala tahzanu, wala msijidharau wala msihuzunike, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, na nyinyi Waislamu ndo mpo juu ikiwa kama kweli mna imani kweli. Naam, ndivyo hivyo ndugu zangu wa Kiislamu. Hadha huwa alislam, huu ndio Uislamu. Ya'lu wala yu'la alayhi, uko juu daima wala haukaliwi juu. Wa antum ahla alislam, na nyinyi ndugu zangu watu wa Kiislamu, a'launa ala man siwakum, ndo mko juu juu ya wasiyekuwa nyie. Faltamisu bidinikum, basi shikamaneni na dini yenu. Faltamisu bidinikum, shikamaneni na dini yenu. Indakum ahla alislamu yawma tahani, mnayo nyie ndugu zangu wa Kiislamu siku ya kupongezana, bihulul Eid al-Fitr wa Eid al-Adha, kwa kuingia kwa sikukuu ya Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Wa indakum ya ahla al-Islami, na mnayo enyi ndugu zangu wa Kiislamu alfarhu, siku ya kufurahi, mwezi wa kufurahi, bihululi shahri Ramadhan, kwa kuingia kwa mwezi wa Ramadhan. Wa indakum ahla al-Islam, na mnayo nyie katika Uislamu almuhasabatu nafsia, kujihisabu nafsi zenu, bihululi amin jadid, kwa kuingia mwaka mpya, kwa kuingia kwa mwaka mpya, bidukhuli shahri llahi almuharram, kwa kuingia mwezi wa Mwenyezi Mungu uliokuwa mtukufu, shahrullahi almuharram, au mfungo nne kama tulivyozoea. Fahadhihi hiya millatukum ayuha alahbab, basi huu ndio mwendo wenu na huu ndio mila yenu ndugu zangu wa Kiislamu. Fala tansaunaha, msiusahau. Wastaiqadhu min hadhihi alghafla, na amkeni kutokana na mlikoghafilika huku. Mnasahau kuingia kwa mwezi wenu Muharram, mwaka mpya, lakini hamsahau wala hamghafiliki kwa kuingia kwa Januari, wala hamghafiliki kwa kutoka kwa Disemba. Wallahi la asifun, wallahi huo ni msiba. Ayuha alikhwatu alkiram, ndugu zangu wa Kiislamu, basi msilifanye jepesi jambo hili, kwa sababu amelitaja Mwenyezi Mungu katika kitabu chake. Waqad yaqulu al-insan, na huenda akasema msemaji, nahnu nastakhdimu, sisi tunatumia hadhihi al-ashhur, hii miezi hii Januari Februari, naam tunaitumia. Naqulu naam, tunaitumia, lakini kwa sababu ya dharura ya maisha na kwa sababu ndio tunakwenda nayo katika dharura ya maisha. Walam yujbarna ahad, wala hajatulazimisha sisi yoyote katika Uislamu kwamba lazima tutumie Januari Februari, hajatulazimisha, lakini tumelazimishwa sisi tutumie Muharram, Dhulqadi, Dhulhijja, Rajab, Ramadhan katika kufanya ibada zetu. Kaifa tatrukunaha, vipi mnaiacha miezi yenu? Wataakhudhuna ghairaha, na mnaichukua nyingine. Fantabihu ayuha alahbab, basi zindukeni enyi ndugu zangu wa Kiislamu, wala msiwe kama wale ambao kwamba waliopata hasara wakaiacha miezi yao. Huenda akasema msemaji, lakini hii miezi ya miladi au huu miaka ya miladia Januari Februari imetajwa katika Qur'ani. Faqala huwa biqaulihi subhana, akatoa dalili ya Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9, na walikaa watu wa pangoni miaka 300, wasdadu 9, na ikazidi miaka 9, yani miaka 309. Akatoa mtu dalili kwamba hapa pametajwa miaka ya namna mbili, miaka 300 na miaka 309. Vipi utaitenganisha baina ya miladi utuambie kwamba hii si miezi yetu wakati imetajwa katika Qur'ani? Naqulu lahu, tunamwambia kumjibu mtu huyo, qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir amesema katika kutafsiri aya hii, wazdadu 9, na imezidi 9. Qala, amesema miqdaruhu 300, yani kiwango chake ni miaka 300 wa 9 sinina, na miaka 9, yani wamekaa miaka 309, miaka 300 bilqamaria au bilhilalia, kwa kutumia hisabu za mzunguko wa mwezi, na miaka 309 ni kwa kutumia hisabu za mzunguko wa jua. Nasalu nahnu, tunauliza sisi, aina miladia idhan huna, iko wapi hiyo Januari Februari mpaka Disemba hapa? Fantabihu ayuha alahbab.
Na zindukeni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, shikamaneni na dini yenu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewasifu hawa ambao mnawapa pongezi kwa kuingia kwa kuambia Happy New Year. Amewasifu hawa, amesema waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Wallahi hawa Mayahudi na Manasara na Wakristo hawa wanatamani lau nyie, waddu wanatamani wao, lau takfuruna, laiti nyie mkufuru, kama kafaru, kama walivyokufuru wao, fatakununa sawaa, ili muwe sawa sawa. Waqala alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema muwaidan, kumtolea ahadi kali kabisa yule ambaye anayejifananiza na hawa au akawaunga mkono katika hisabu zao na masiku ya kusherehekea kwao akaacha ya kwake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man bana bibiladin, mwenye kujenga au mwenye kuitengeza miji al-aajimi, miji ya kikafiri, wasanaa nairuzahum, na akawa na yeye anasherehekea, anaimarisha na anatengeneza na anaonesha kuhuisha yale zile shughuli zao au zile ihtifali zao, zile siku zao, wa mihrajanahum, na akawa na yeye yumo katika kushughulikia katika kufanikisha zile ada zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watashabbaha bihim, na akawa yeye kazi yake ni hiyo, ikiingia Happy New Year na yeye yumo, ya Rabbi tujalie kadha kadha, Happy New Year for all, for friend, for my family, for all Muslim. Anasema hayo hata yamuta. Mtume anasema mpaka huyu mtu akafa, wa huwa kadhalika, na bado yupo na mila hizo, hushira maahum, huyu mtu atafufuliwa pamoja na watu hawa yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Waqala alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kututamnabahisha katika kuwafuata Mayahudi na Manasara, akasema la tattabi'anna sunana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu fi juhri dhabbin la dakhaltumuhu. Mtume anasema mtafuata sunna, mwenendo wa waliopita kabla yenu, shibran bishibrin, nyanda kwa nyanda, dhira'an bidhira'in, pima kwa pima, mtawafuata kidogo kidogo, hata law dakhalu fi juhri dhabbin, hata kama mtawapata wanaingia katika shimo la kenge, la dakhaltumuhu, na nyie mtawafuata huko huko kizani kuwafuata wao. Faqalu au qalu, pakasemwa kumwambia Mtume, alyahudu wan nasara ya Rasulullah, unawakusudia Mayahudi na Manasara? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faman, tena kuna nani wengine mnawapenda kuwafuata? Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min adh-dhikri wal hikma. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il umma fastaghfiruhu innahu kana lil awwabin ghafura. Innal hamdalillah, alhamdulillahi ala ihsanihi, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله بقوله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه، وثنى بملائكة مسبحة قدسه، وثلثت من بريته أيها الجنة وإنسه، فقال الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وأعنا معهم برحمتك وكرمك يا عزيز يا متين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واقطع دابرة أعداءك وأعداءنا وأعداء الدين برحمتك يا قوي يا عزيز يا متين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على